Kuu. Lakini pia hata viongozi pia walikuwa na mashaka na performance yake, kwa sababu kwa kipindi kirefu Elie Mpanzu alikuwa hajarejea katika ile performance yake ambayo watu walikuwa wameizoea kuiona kutoka kwake. Lakini katika hizi mechi tatu ukijaribu kumtazama Elie Mpanzu unamuona taratibu anarejea katika ule ubora ambao watu walikuwa wameuzoea wake, kwa maana ya kwamba katika michezo mitatu ya mwisho amefunga goli dhidi ya Singida Black Stars, goli ambalo lilipa alama tatu Simba, lakini pia ametoa assist kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, na siku ya jana katika mchezo dhidi ya TRA United ametoa assist pia, anafunga Anafunga Yusufu Kagoma.
Jumla ana assist 5. Ana assist 5.
Nadhani kwa performance ambayo ameonyesha katika mechi tatu ni consistency ya hali ya juu. Kwa hiyo nadhani ndio sababu pia ambayo imewashawishi viongozi kuona kwamba yule Elie Mpanzu alikuwa anamjua ameanza kurejea sasa. Kwa hiyo nadhani amedeserve kuweza kupewa mkataba na still bado ni mchezaji mzuri. Kama atarejea katika performance yake ile ile, basi anaweza akaisaidia.
Sasa mimi swali langu, Mpanzu kuongezewa kandarasi, tafsiri yake ni kwamba Simba wameridhishwa na kiwango chake na wanaona anastahili kuendelea kubaki viunga vya Msimbazi. Kwa kandarasi hii mtani Joktan, ni wazi sasa Elie Mpanzu Kibisawala ana deni kubwa, huenda tunaweza kumshuhudia Mpanzu mpya.
Unajua Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, na bahati nzuri ni kwamba alivyokuja Simba Sports Club kwa asilimia kubwa aliprove kwamba yeye ni mchezaji mzuri, lakini pia alionyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Lakini changamoto ambayo alikutana nayo ni changamoto ya kisaikolojia. Mara nyingi wasema mchezaji ili akupe ubora lazima psychologically awe vizuri, lakini pia physically awe vizuri. Kwa hiyo physically unaweza ukamwona Elie Mpanzu yuko vizuri, lakini kisaikolojia hayuko vizuri. Kuna maamuzi unaona kabisa hapa anapaswa kufanya maamuzi haya kuelekea hapa, lakini afanye hivyo. Labda kuna mpira anapaswa kuupiga kuelekea langoni, anajikuta anapaisha, sio? Hiyo ni psychological problem kwamba akili, mwili unacheza mpira lakini akili inawaza vitu vingi, sio? Kwa hiyo Mpanzu alikuwa anapitia hiyo changamoto na taratibu unamuona anaanza kurecover. Of course huwezi ukasema kwamba hana deni. Deni analo, kwa sababu ukishakuwa mchezaji wa Simba watu wanatamani kuona unaisaidia vipi Simba, sio? Na miongoni mwa deni ambalo watu wanalitamani kwa wachezaji wote wa Simba ikiwemo na Elie Mpanzu ni kuweza kuisaidia Simba kuweza kurudisha ufalme wake wa kutoa taji la NBC Premier League, sio? Kwa hiyo ni deni ambalo analo. Kwa hiyo nadhani taratibu ambavyo wameanza kurejea, akishika kasi yake na akisaidia Simba, nadhani atakuwa amewafurahisha zaidi wana Simba, kwa sababu wanataka kumuona kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia Simba kuweza kutoa taji.